Nini kinaendelea hapa? Yaani naona kama nachanganyikiwa hivi. Hivi dunia ya sasa hivi kweli kabisa unaruhusu mwanao anaishi na mtoto wa mtu bila hata kujua? Unataka kuniambia ulikuwa hujui? Nawe kaka, huoni hata haya? Unakaa na mtoto wa mtu leo hii amefariki ndio unasema kwamba tunatafuta ndugu zake. Mimi sielewi, ndugu yangu kwangu mimi hajafa. Alafu mama, hivi si unamjua baba alivyo? Baba ni mkali. Unakubaje kirahisi?
Dada, tulia. Mama, mimi nahisi haina haja kwenda kupiga porojo hizi mnazopiga hapa. Mimi naomba niwache mimi.
Hao ni watu ajabu sana hawa.
Baba usiondoke. Mama naomba tuangalie tunafanyeje.
Yeah.
Mimi mwenyewe nilikuwa sijui mama.
Hujui nini? Wewe hujui nini?
Sijui.
Angekuwa mwanao ungekubali? Mama, naomba tuondoke. Tuondoke.
Sijui mama.
Story yangu, story yangu, story yangu, story yangu, story yangu. Nilivyoambiwa kuwa uyaone, nikajua magorofa, kumbe ilikuwa nikotume.
Pole sana kakaangu.
Mwenzenu nimechoka na majanga
Asante dada.
yote tisa, mwenzenu yamenikuta.
Najua tangia nifike sijapata muda wa kuongea na wewe. Usijali maneno anaongea kaka Sinda. Mzoee, maana ndo jinsi alivyo. Najua unapitia wakati mgumu.
Mwanangu, hali kama hii umeiona yaliyojitokeza. Nilikuwa nategemea yule mama wa Epo alivyokuja tungeamaliza, lakini kila kitu kimeenda tofauti. Sijui tutafanyaje, maana nachanganyikiwa, yaani sielewi. Huko kijijini tulikotoka mwanangu, hatukuja na pesa. Mamangu mwenyewe nimemwacha huko anaumwa. Sielewi mwanangu, mpaka hapa nafanya nini? Sielewi. Sielewi mwanangu, yani sielewi. Wameniacha njia panda.
Je, unahitaji mashuka ya kudalizi, yani ya kupendezesha kitanda chako au vitambaa vya kutandika kwenye masofa? Kutana na Mama J Mashuka Point. Anapatikana Bujubi, mtaa wa Kionzile, Dar es Salaam. Na pia anapokea wanafunzi wanaohitaji kujifunza kushona au kudalizi kwa bei nafuu kabisa. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 06 20 27 22 18. Narudia tena 06 20 27 22 18. Karibuni sana Mama J Mashuka Point. Lazima kitanda kipendeze.
Alafu kaka Sinda amekuwa ni mbogo kijijini, mpaka watu wanamuogopa. Yaani hatuna raha kabisa. Alafu anajua uko kwenye matatizo, bado anakukoromea kweli.
Mama, hili jambo ni letu sote. Nafahamu ya kwamba hakuna marefu yasiokuwa na ncha. Kila kitu kitakaa sawa tu. Hili swala wewe niachie mimi.
Yaani jambo dogo yeye kwake ni kubwa. Yaani sio kwa aibu anayotutia kijijini.
Kumbe ilikuwa kuwa niko tume, mwenzenu nimechoka na majanga.
Sawa, nashukuru dadangu kwa yote. Yeye mwache tu, kwa sababu jambo halipo kwake. Mwache.
Kupe tu ushauri kakaangu. Endapo ukimwona kaka Sinda kila anapokuja na kukoromea, hebu jitahidi kumwepuka ili kukwepa hizi fedhea. Hebu tizama anapokusema mbele za watu hali una matatizo. Unaona ni sahihi kweli?
Sawa, nitajitahidi kuwa naye mbali kidogo.
Halafu samahani kaka, lakini kwani wewe na maana kweli wazazi wake walikuwa hawajui kama unakaa naye? Samahani, lakini mimi sijakuuliza kwa ubaya.
Mwenzenu yamenikuta,
Ndio, walikuwa hawajui. Na sio wazazi wake tu, hata nyinyi kwani mlikuwa mnajua?
Hapana.
Huo mzigo wote naubeba mimi. Ndio maana sasa hivi lolote atakalozungumza kakaangu itabidi ninyamaze tu. Anasema kila mmoja atajitwisha mzigo wake mwenyewe.
sasa amefia ndani, nyumbani kwao misijulikani.
Na siku zote kile utakachokipanda ndo hicho hicho utakachokivuna. Sasa mimi navuna nilichokipanda.
Pole sana kakaangu. Najua unapitia wakati mgumu. Najaribu kuvaa kiatu chako lakini sikiwezi. Ila mimi mdogo wako niko bega kwa bega na wewe.
Naogopa kuyasema kwa jirani, nabaki tu kujifungia ndani.
Nashukuru kusikia hivyo.
Kufa nataka ila sificha moto,
Mimi na huyu wifi yako jinsi tulivyokutana.
Kwa mwanangu, yani unavyotaka kunieleza kwamba hiki kiatu ushakimaliza.
Hicho kiatu tayari, isipokuwa tu hapo labda bado kusafisha safisha nini ili king'ae. Ndo kazi iliyobakia, kama utahitaji nisafishe safishe.
Yaani kirahisi tu unaongea, ni kirahisi tu kwamba kiatu kimeisha. Hivi ukikiangalia kiatu huoni kama umeniharibia?
Sijakuelewa una maana gani?
Na maana gani kwamba kiatu changu umeniharibia? Yaani
Blaza, si umeleta kiatu kimefumka na umeniambia nizungushe nywele.
sasa saa kimefumka. Kwa hiyo maana unaambia huyu ndio ushonaji.
Ndio tayari.
Hebu kwa taaluma yako na ufundi wako ukikiangalia kiatu kimeisha. Hebu angalia kiatu vizuri.
Sasa ukiwa na maana gani? Umeniambia nizungushe.
Oya mwanangu, hebu angalia kiatu. Huoni kama umekiharibu hiki? Sasa sikiliza, nisikilize. Mimi sitaki mambo mengi na wewe. Sawa? Nisikilize kabisa kwa makini mdogo wangu. Hiki kiatu gharama yake, hiki kiatu wewe hiki utakilipa.
Ah, mimi silipi. Mimi silipi bro.
Dogo. Dogo. Nitakuja kukufanya kitu kibaya ambacho hutokiamini kwenye maisha yako. Kiatu changu utakilipa. Kiatu utakilipa.
I say.
Nakwambiaje mdogo wangu, kiatu yani wewe utakilipa kiatu ujue.
Lakini unajua huo ni kama uonevu.
Unajua kuhusu nini kiatu umeshakiharibu? Kiatu si umeshakiharibu nakiona kabisa hiki. Unaweza kujua. Nahitaji kiatu changu ukilipe.
maana hakuna msaada kwenye watu wanajua kukaba kwenye ukiomba msaada kwenye utaishia kuchambwa.
Je, unahitaji mashuka ya kudalizi, yani ya kupendezesha kitanda chako au vitambaa vya kutandika kwenye masofa? Kutana na Mama J Mashuka Point. Anapatikana Bujubi, mtaa wa Kionzile, Dar es Salaam. Na pia anapokea wanafunzi wanaohitaji kujifunza kushona au kudalizi kwa bei nafuu kabisa. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 06 20 27 22 18. Narudia tena 06 20 27 22 18. Karibuni sana Mama J Mashuka Point. Lazima kitanda kipendeze.
Kuna wauni pia ikikutana michepuko, yani fulu
Karibu.
Afu dadangu sikiliza. Na wewe umekuja kwa utapeli.
maana hakuna msaada kwenye watu wanajua kukaba kwenye ukiomba msaada.
Nyamaza hivyo hivyo, sawa? Yaani umeona dada, nimeleta hiki kiatu unapokiona. Cheki jinsi alivyokishona shona. Sasa kama na wewe umemletea kiatu ili akuharibie, ngoja uone. Na ndio maana nimemsusia hiki kiatu, mimi nataka anilipe kiatu changu. Sitaki maelezo yoyote.
Blaza.
Katamwa.
Umehitaji.
Nyamaza mdogo wangu, sawa? Ushaharibu hapa mpaka sasa hivi.
Basi kaka, samani. Katamwa, kwani hicho kiatu bei gani?
Dada sikiliza. Hiki kiatu mimi nachokihitaji shilingi 35,000 tu.
35,000.
Nahitaji pesa yangu tu 35,000 tu nilipe. Bila sivyo hapa patachimbika. Mimi naambia ni ukweli ujue.
Sawa, mimi nakupa hiyo hela.
Sawa, haina shida. Umeelewa? Ah, nyamaza mdogo wangu, sawa? Ushanitia ghadhabu kwanza. Alafu mimi nataka nishangae, wagogo na masuala ya viatu wapi na wapi? Nyie kazi zenu kuchunga huko na sio kuombaomba na masuala ya viatu wapi na wapi?
Mpatie hela yake.
Vipi babu, hii hela inakuhusu vipi? Vipi babu? Sasa sikiza mdogo wangu, hiki kiatu mimi kuanzia sasa hivi sikihitaji, ni mali yako. Pelekea ndugu zako Dodoma, si umenielewa eh? Wapelekee ndugu zako Dodoma hiki kiatu wakavae wachungie ng'ombe. Si umeona kuniharibia hiyo kiatu, abaki nacho sasa. Sasa mdogo wangu na bahati ukakutetea, muone kwanza uso wake kama mzimu.
Huku nawaza majanga, kule watu wanateta, na baki na story yangu, story yangu, story yangu.
Yaani wewe ungeachana naye tu yule. Mimi ningepambana naye mwenyewe.
Yule nimeona tu makelele hapa, nimeona bora nimpe tu hela yake.
Nashukuru sana lakini.
Lakini hamna shida, nishikie pochi.
Wow, ni kazuri. Nini sasa?
Tulia, nakusaidia.
Wewe. Unajua nikwambie? Kitu unachokifanya hapo ni sawa na mtu kuvaa suti afu anaenda kulima shambani. Ndio wewe unachokifanya hapo. Utachafuka bwana.
Jamani, unajua nini mpenzi wangu? Kila kazi, kila biashara ina changamoto yake. Na kila binadamu ana mapito yake. Kwa hiyo usio unaona watu hivi, hata matajiri nao wana mapito yao na utajiri wao, hata maskini pia wana mapito yao. Hata mimi nina mapito yangu hapa.
Hilo ni kweli. Unajua hicho unachokizungumza ni kweli. Lakini mapito ya sisi wengine, yani mpaka mtu unajihisi kama haupo duniani. Yani najiona kama ni msindikizaji tu. Umeona? Hata hivyo nashukuru. Nashukuru sana. Angalia sasa usije ukachafuka. Unaposhika basi kama unaweza. Hapo nyinyi mnawaga mnatuangalia.
Ila mimi sasa hivi yani nataka nianze maisha yangu. Nianze maisha yangu na biashara zangu. Yani nianze kujitegemea.
Kwa nini umewaza hivyo?
Yani kilichonikuta.
Yaani dada.
Karibu mdogo wangu, umependeza.
Dada. Jamani. Kwani mnasubiria mpaka mimi nitoke huko nije niwasalimie? Yaani nyinyi hata hamtaki kuja kunisalimia.
Hapana, yani sisi wenyewe tulikuwa tunataka tuje kuwasalimia. Sema tulikuwa tunataka kwanza tukae chini na mama tuongee naye afu ndo tuje.
Okay. Ila fresh hamna tatizo, maana nyie mpaka msubirie mpaka mkae chini. Basi mimi nimewawahi. Nimekuja kuwasalimia dada zangu jamani, niliwamisi.
Hamna shida, si wenyewe pia tumekumisi, yani kama mimi nimekumisi.
Okay, bila kusahau. Mama yuko wapi?
Mama yupo chumbani kwake, nahisi anajiandaa anataka kutoka.
Na kaka Chanda?
Kaka Chanda katoka kidogo.
Jamani. Na kaka Chanda naye katoka.
Yeah, katoka kidogo.
Kwa sijamkuta.
Labda siku nyingine ukija.
Oh. Nani je jamani, dadangu mkubwa?
Yaani Danei, yani umepishana naye tu. Yaani naye ametoka muda sio mrefu ameenda kazini.
Basi sina bahati. Ila hamna shida, nitawasubiria mpaka baadaye watarudi. Nitawasubiria tu mpaka waje.
Hamna shida. Karibu.
Ila nimewamisi.
Wewe Epo njoo. Wewe Epo.
Abe.
Yule mtoto kaja kufuata nini hapa?
Mama kaja mwenyewe tu, kaja kutusalimia.
Naona sasa amekufuata mdogo wako ili muende kwa baba yenu. Najua hii ni mbinu ya kutaka kuja kuchukuzana muende huko kwa baba yenu. Mimi simhitaji. Leo iwe mwisho, sitaki kumuona hapa nyumbani. Nishakwambia siku nyingi sitaki, mimi sina mahusiano na yule, mahusiano mnajua nyinyi huko. Nishakwambia simuhitaji. Kwa nini leo yuko hapa?
Nilivyoambiwa kuwa uyaone, nikajua magorofa,
Nishakwambia simuhitaji. Hapa sitaki.
kumbe ilikuwa kuwa niko tume. Mwenzenu nimechoka na majanga. Uswahilini kwetu yani kuna miayusho kutwa.
Hivi mama, ugomvi wenu wewe kati yako na baba, sisi unatuhusu nini? Dada hana kosa. Dada hana kosa, hukustahili kumgombeza. Sijajua unamgombeza dada yangu kwa sababu gani. Mimi mwenyewe ndo nilitoka kule mguu wangu kuja kuwasalimia nyinyi ndugu zangu. Sasa hapa sijaona kosa la dada mpaka unamgombeza eti kwa sababu yangu mimi. Mama, ugomvi kati yako wewe na baba, sisi familia, sisi wanao, unatuhusu nini?
Nimemwambia Epo sihitaji akulete hapa kwangu. Na mwenye kosa sio wewe, ni baba yako.
Mama, ugomvi wenu wewe na baba isiwe chanzo cha kutugombanisha sisi ndugu. Kwa hiyo mimi kuja, natoka nyumbani, nafunga safari, nakuja kwa lengo zuri kabisa, nafurahi, nakuja kuwasalimia ndugu zangu, nakuja kuwaona kwa muda mrefu, yaani kitambo sijawaona, nimewamisi. Yaani kuja imekuwa kosa. Yaani roho inaniuma mama, roho inaniuma mimi. Yaani kusikia maneno kama haya, mzazi wewe mama kabisa, maneno kama haya unayatoa kweli mama? Haya maneno hayakustahili wewe uyatoe kinywani mwako. Wewe ni mzazi, wewe ni mama. Hata kama mimi ni mtoto wa nje, lakini ni damu yako. Yaani itakuwa tufundishe upendo tu na sio kutufarakanisha sisi wenyewe kwa wenyewe. Hapa ilibidi wewe ukae kama mama, utuunganishe mimi na dada zangu na sio vingine. Eti wewe mama unanichukia mimi?
Mdogo wangu, nisamehe mimi dada yako. Najua unajali sana na unatambua uwepo wangu, ila siku sio nyingi na wewe utatambua uwepo wangu kwako.
Dada, najua hauna kosa. Yaani wewe hapo hauna kosa lolote. Kosa ni la wazazi wetu. Yaani ugomvi wao wanataka kutuletea paka na sisi.
sisi ndugu tugombane kama walivyogombana. Kwa hiyo anyway, yani dadangu usijali. Yaani usijali kabisa. Haya, bye, mimi nakupenda.
Haya, bye. Usijali mdogo wangu.
Bye.
Basi wasalimie, sawa eh?
Sawa, haya, hamna shida, usijali.
Haya.
Bye.
Haya, bye.
Nakupenda.
Haya mwana.
Sasa hiyo ni changamoto, lakini si unapaswa uivumilie tu switi. Ina maana hiyo changamoto ndio imekupa haraka haraka mawazo ya wewe kuanzisha maisha yako.
Sio kila changamoto yani mtu unaweza kuivumilia. Vingine unavumilia unashindwa, lakini mimi nimeona tu nifanye hivyo. Yaani nikiwa huru zaidi yani
Haya, je, ukifanya hivyo vipi kuhusu mama au kaka yako, dada yako? Hakuna kitakachojitokeza juu ya hilo?
hamna. Kwa sababu mama mwenyewe nitamwambia, nitawaga. Mimi sio kwamba natoroka, yaani nitawaga kabisa, nitamwambia naanza maisha yangu hivyo hivyo. Najua hamna kitu kitakacho nanili.
Kitachoharibika.
Hamna kitakachoharibika. Yaani kwanza naona nitakuwa huru zaidi. Na najua kabisa mpenzi wangu utanisapoti kwa kila jambo.
Sawa, sasa unadhani kwa mimi nitakusapoti kwa lipi? Labda msaada wa kukutafutia dalali ili upate tu hicho chumba na sehemu ya biashara. Sijui hata nitakusaidiaje.
Yaani mimi, yaani hata tutoke wote, tutembee, tutafute hicho chumba ni tukipate. Yaani mimi huo ni msaada wangu mkubwa sana kwako. Yaani hiyo ni msaada tosha.
Sawa, ila mimi nashukuru. Fundi mzuri. Asante kwa kunisaidia.
Okay. Alafu nikuombe kitu kimoja. Naomba ufunge ofisi yako mara moja tu tuende sehemu, unisindikize sehemu.
Nifunge?
Yeah, nataka unisindikize sehemu.
Wapi tena na jinsi nilivyo hivi, nipo kikazi, nguo zenyewe ndo kama hivyo kubadilisha.
Kwani hivi anakuona nani? Nakuona mimi tu. Twende.
Lakini sawa. Unajua ukiona mtu anajitoa kwa lolote lile, hasa kwenye wakati ambao mtu anahitaji msaada, mtu akajitokeza akakusaidia, huyo ni binadamu. Kwa lazima na mimi nikuonyeshe ubinadamu. Maana umepambana na kujitoa kunilipia kwa huyu jamaa, sijui ingekuwaje. Sijui nini kingetokea. Hata hivyo nakushukuru. Acha na mimi nipambane nikupeleke popote utakapohitaji. Sawa mama?
Sawa.
Haina shida. Basi ngoja nifunge funge hapa.
Haya, funga tuondoke. Au nikusaidie?
Hapana, usio na wasiwasi. Unafikiri basi kuna vitu vya maana hapa? Labda tu vibubu vile vya kuweka hela na hizo sindano, lakini uzi 300, 500.
Haya, poa.
Mwenzenu yamenikuta, nilipata mchumba, hela za godi kamchukua, sasa amefia ndani,
Karibu.
Sasa hivi jamani.
Salama.
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, karibu.
Mr. Katamwa nimemkuta.
Ndio umemkuta. Yule pale anaongea na dada yake.
sasa amefia ndani, nyumbani kwao misijulikani, naogopa kuya jirani, nabaki tu kujifungia ndani, kufa nataka ila sifi cha moto na kipata.
Naomba unitie mara moja.
Katamwa.
Yani kweli janga nikifata sheria mina data.
Unaitwa.
Mara kubaki no, kinachofata go kuitumikia jera mpaka kifo, mana hakunaga msaada kwenye huu mtaa.
Kwanza pole.
Asante, nashukuru.
Unanikumbuka?
Dalali eh?
Ya.
Nakukumbuka.
Nadhani kumbe unanikumbuka. Una kumbukumbu nyingi sana.
Nakumbuka.
Sasa Wangu bwana, mimi nimekuja. Sasa basi, mimi nadhani kipindi na kupeleka kwa yule mama kwenye kile chumba kupangisha pale kwenye kile chumba. Nadhani mimi ndo nilikupeleka pale, unaelewa. Ila ulitengeneza uongo baina ya wewe na mke wako. Ulitengeneza uongo baina ya wewe na mke wako. Sasa basi ndugu yangu, nimeambiwa nikufikishie ujumbe kwamba pale nyumbani kwake kwa yule mama haihitajiki msiba wala kufunga turubai. Sijui unanielewa? Natakiwa muhame. Hakuna msiba pale, yule mama kakataa kuweka msiba wala turubai. Sijui unanielewa ndugu yangu?
Tumekuelewa dalali, lakini tulikuwa tunaomba jambo moja tu.
Sawa. Jambo gani tena hilo?
Kwa leo tutakuwepo hapa, ila kesho asubuhi tutauhamisha huu msiba. Tulikuwa tunaomba hilo.
Ah, madam mmezungumza nyewe kesho asubuhi. Haina shida. Mimi yangu alikuwa ni hayo kuja kwamba niwafikishie ujumbe kwamba mama mwenye nyumba akakataa hivyo vitu visifanyike nyumbani kwake. Basi kama kesho asubuhi inshallah. Na kingine, msisubiri jambo likawa kubwa. Bwana yule mama ninamjua ni mtata. I say mtapelekana polisi. Sijui mnanielewa. Poleni sana.
Yalo ndani yangu hata siona kuniliwaza, habebe nilo nayo japo
Ndugu yangu, kila neno linazidi kuwa neno, lakini usijali, kila kitu niachie mimi.
Histori yangu sioni hata kumdokeza, hivi ni nani atanielewa? Histori yangu na kama ni darasa inatosha, msalaba nilobeba nalielemea. Yeah. Nasi nimetupa kwenye jangwa mwenyewe, sina msaada, ni wewe, ni wewe. Kama ni
Shemeji, kwa haya nilionayo yamenifika hapa, unanisaidiaje?
Pole sana shemeji.
Asante.
Unajua shemeji, kweli mimi taarifa zako nimezipata na hizi kama unavyonielekeza. Na haya masuala umeyasababisha wewe kuwa makubwa kufikia kiasi hiki. Hata juzi tu nimepata kesi kupitia kwa mwanae, kaja nyumbani kwako umemtimua. Yani unavyosikia yule mbwa au paka aliyeiba mboga huwa ana fadhali kwa kitendo kilichomfanyia yule mtoto. Amerudi hapa anashindwa hata kutusalimia. Mwanangu Shaksi.
Ndio baba.
Unajua mwanangu, naona sasa hivi wewe unajirusharusha tu katika nyumba hii. Tegemea hii nyumba sio mali yangu. Hapa kakangu tu kaamua kutuweka. Lakini mimi nakuona yani huelewi kabisa. Mimi baba yako ndo tayari nishapoteza uelekeo. Wewe ndio unayekutegemea. Kwenda shamba hutaki. Nimekwambia urudi kijijini, ukajijuhudishe huko, umekataa. Serikali imeanzisha kilimo cha BBT, lakini wewe si mmojawapo kati ya watu wanaotakiwa waende huko. Wewe umeng'ang'ania mjini tu, unategemea nini? Mimi nakutegemea wewe kama mtoto wa kiume. Na wewe usongee ukuwa ni mmoja kati ya vijana ambao wangeenda kujiunga huko shambani na wewe ukapata mafanikio. Unategemea mimi? Unategemea nini?
Lakini baba, usi ndo muda wenyewe wa kujiachia maeneo kama haya. Sasa tunafanyaje sasa mzee wangu? Unajua maisha yenyewe ndo haya, usipojiachia hapo unafikiri inakuwaje?
Jiachie kwa mali ya baba yako, sio ujiachie kwa mali ya mtu mwingine. Yule kakaangu ana watoto wake. Wewe unategemea nini? Na mimi nakutegemea wewe kama kijana mkubwa. Hakuna muda wa kujiachia kwenye nyumba ya watu. Hivi unategemea huyo nani kakaangu kama atafariki? Unategemea nini? Wewe unafikiri tutaendelea kuwepo hapa? Watoto wake watakuja hapo wanataka urithi wa nyumba marehemu baba yao. Sisi tutafukuzwa. Tutakuwa hatuna nafasi kabisa katika nyumba hii. Unategemea nini?
Na mimi ndio ninakutegemea kama mtoto wa kiume.
Sawa baba, nimekuelewa.
Alafu vile vile huyu binti unayekaa naye hapa, usiwe unamfokea yeye, hapa ndio kwao. Lazima uwe na staha na uwe na subira. Huwezi kujua anachokifikiria katika moyo wake kwa namna wewe unavyomfanyia.
Wepi?
Kaka umenishtua. Shikamoo kaka.
Malala.
Shikamoo mdogo.
Haya, ulivyotupita kimya kimya ulimaanisha nini?
Da.
Mbona uko hivyo?
Yaani niache tu nje kutana nacho huko.
Ulikotoka wapi?
Si nitoka hapa nimeenda kwa mama mkubwa kwenda kumsalimia, kwenda kusalimia ndugu zangu.
Umefanywaje?
Mama mkubwa hataki, yani hataki mimi niende pale, yani hataki. Yaani nimefika tu. Nikajua labda atakuwa na furaha na amani, nimefika nimeenda kuwasalimia ndugu, lakini wapi?
Pia hebu kwanza nikuulize. Kwa hiyo imekuwaje? Maana sijakuelewa, maana ulivyotupita hapa. Yaani
Yaani
kikubwa hasa ulichokutana nacho zaidi, kitu gani ambacho kimekusababisha mpaka unashindwa hata kutusalimia? Kwani kitu gani kimekukuta huko?
nikakasirika. Kwanza kamuita dada yangu, wewe hapo njoo pembeni. Sio kama mwambie kwenda kumsikiliza Mungu wangu we.
Lakini na wewe mwanangu, hivyo unajua ugomvi wa babako na huyo mamako mkubwa ulivyo, kiasi ambacho mpaka kaamua kuchukua watoto wake kuwatoa hapa mpaka kwenda kuishi nao. Ulitakiwa kwanza umshaurishe babako kabla hujaenda kule. Je, kama baya lingekutokea huko ingekuwaje? Sisi tunaobaki na wewe ndio tungeulizwa.
Lakini bamlo nimeenda tu kusalimia jamani, mimi niliwamisi ndugu zangu.
Hata kama ni kwenda kusalimia, lakini si lazima uage. Mimi uliniambia kama babako mdogo. Wewe unakuwa ni mama wa aina gani? Ugomvi wa wewe mama na baba yao unawahusishaje watoto? Lakini kwa kuwa ni swala ambalo limeshatokea, nitajaribu kuongea naye. Ikawa atanielewa, basi mimi nadhani nitakuarifu. Au ngoja kwanza nijaribu kumpigia hata kwa sasa hivi kama atakuwa yupo hewani.
Ba mdogo, hivi kwa nini mnapenda sana kumlaumu mama? Yaani kila anachokifanya mamangu mpaka mlaumu.
Unasemaje wewe?
Taa wetu kesi nyingi za madai, hata utoke msiba kuna mijitu inafurahi. Aya ni noma nzuri ukihadisiwa, kwetu anakuvua soksi na buti ndo inafatia.
Shemeji, ina maana hao watoto ndivyo ulivyowafundisha? Hivi wewe hiyo kauli unaitoa wapi? Ina maana mimi ni nani kwako?
Ba mdogo, unakumbuka kabisa na unajua kwamba nyinyi hamtusaidiagi sisi kwa chochote. Ni mama anahangaika na sisi. Mpaka kwenye msiba bado mnamlaumu. Hivi mbona mnapenda kumwona mama kiasi hicho?
Shemeji, ndivyo ulivyowafundisha watoto wako?
Hapana.
Hizo kauli anazozitoa ndivyo ulivyowafundisha? Hivi anaweza akanijibu maneno kama haya?
Sasa wewe unauelewa ugomvi wa baba na mama ulivyotokea mpaka mama yenu akaamua kuondoka na nyie?
Ba mdogo, inaona haina haja tena kwenda kulumbana hapa. Naomba tumpigie tu simu baba umpe hizi taarifa. Kwa sababu kama unavyotuona hapa, ni kweli kama mama alivyosema, hatuna mbele hatuna nyuma. Tunahitaji msaada wako ba mdogo.
Lakini unazisikia kauli za dadako, huo ujasiri amepata wapi?
Ni kweli, naomba unisamee mimi ba mdogo. Mpigie simu baba.
Hayo ndio maneno mazuri uliyoongea wewe, kuliko ni maneno anayoongea dadako. Ananikaripia mimi, kwani mimi ndio mgomvi wake? Mimi ni babako, uelewe hilo. Babako ni damu yangu na mimi ni damu yake. Kwa hiyo upaswi wewe kuwa na maneno yaliyovuka mpaka na mimi ukaniingiza katika hatia hizo. Yaani kuanzia leo, mama, shemeji, nakuonya
Naam.
Je, unahitaji mashuka ya kudalizi, yani ya kupendezesha kitanda chako au vitambaa vya kutandika kwenye masofa? Kutana na Mama J Mashuka Point. Anapatikana Bunju B, mtaa wa Kionzile, Dar es Salaam. Na pia anapokea wanafunzi wanaohitaji kujifunza kushona au kudalizi kwa bei nafuu kabisa. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 06 20 27 22 18. Narudia tena 06 20 27 22 18. Karibuni sana Mama J Mashuka Point, lazima kitanda kipendeze.
hao wanao uwabadilishe wawe katika mstari mmoja, wamjue baba na wakujue kama wanavyokujua wewe mama.
Shemeji, mimi wala sikuwa nayafahamu haya yote. Lakini leo kwa vile jambo limetokea, nitaonekana mimi ndio mwenye tatizo. Kwa hiyo ninachoona tu kwamba hapa kilichonileta mimi, tuone jinsi gani ya kusaidiana juu ya jambo hili. Mpigie kakako tuone tunafanyaje hili jambo.
Baba, mimi ninachokiona bora ukafanya hivyo kwa sababu haya mambo yasiwe mengi. Pigie simu tumsikize mwenyewe anasemaje na si vinginevyo.
Hakunaga msaada, watu wanajua kukaba. Ukiomba msaada utaishia kuchambwa. Hakunaga msaada, watu wanawaza kuloga, huku nawaza majanga kule watu.
Naona mtandao kama unasumbua, lakini anyway, kwa kuwa umeshakuja kunipa hizi taarifa, mimi nitaendelea kuzifikisha kama ulivyoniambia. Na mimi nitajaribu kumtafadhalisha, kwa kuwa limeshatokea, basi lisiendelee tena kuwepo.
Sawa.
Tujue kitu gani kinachoendelea. Sawa shemeji yangu?
Yalo ndani yangu hata siona kuniliwaza, mabebe nilonayo yapo kinafiki kunipumbaza. Historia yangu sioni hata kumdokeza, hivi ni nani atanielewa? Historia yangu kama ni darasa inatosha, salaba lilobebwa nalielemea. Hey, hey. Esi limetupa kwenye jangwa mwenyewe.
Yani kuna mwingine utazanishe udani kichwani, ogopa. Yani kuna mwingine utazani padri katoka kanisani, kumbe ndota.
Mtaa wetu kesi nyingi za madai, hata utokie msiba kuna mijitu inafurahi. Aya ni noma nzuri ukihadisiwa, kwetu anakuvua soksi na buti ndo inafatia.
Story yangu, story yangu, story yangu, story yangu, story yangu, story yangu, story yangu. Nilivyoambiwa kuwa uyaone, nikajua magorofa, kumbe ilikuwa kuwa niko tume mwenzenu, nimechoka na majanga. Uswahilini kwetu yani kuna miayusho kutwa wanarogana, kuna wauni pia ikikutana michepuko, yani fulu kuchambana. Yote tisa mwenzenu yamenikuta, nilipata mchumba ela za godi kamchukua, sasa